Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya balagha ya kitabu chetu hiki Mabadiu ilmi albalagha, aljuzuu athani. Naam, falyaqra al-akhar.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Irfa sautak.
انقسام التشبيه باعتبار وجه الشبه. ينقسم التشبيه بهذا ينقسم التشبيه بهذا الاعتبار إلى حسي وعقلي.
Yanqasimu
نحو شعر الحبيب كالليل في السواد.
Sha'ru lhabibi
شعر الحبيب كالليل في السواد، ووجهه كالبدر في الضياء.
Fi الضياء.
وكلامه كالعسل في
Wa kalamuhu
وكلامه كالعسل في الحلاوة. وفي كل من هذه الأمثلة وجه الشبه حسي.
Naam, anasema inqisamu tashbihi, kugawanyika tashbihi bi'tibari wajhi shabahi, kwa kuzingatia wajhi shabahi. Yanqasimu tashbihu bihadha al-i'tibar, inagawanyika tashbihi kwa i'tibari hii ila hisiyin wa aqliyin, kwenda kwenye hisi ya kihisia na ya kiakili. Nahu, mfano sha'ru lhabibi, nywele za habib, kalaili fi sawadi, ni kama vile nini, usiku katika weusi. Wa wajhuhu, na uso wake, kalbadri fi dhiyai, ni kama vile mwezi katika kuangaza. Wa kalamuhu, na maneno yake, kalasali fi lhalawati, kama vile asali katika utambi, maana maneno yake matamu akizungumza. Fa fi kulli min hadhihi al-amthila, bas katika kila moja katika mifano hii, wajhu shabahi hissi, na wajhu shabahi ambayo ni hisiyo, bi maana ni kitu ambacho kinahisika. Sawa. Wa nahnu, na mfano alilmu kanuri fi lhidaya, ilmu ni kama vile nuru fi lhidaya, katika kuongoza. Waljahl kadhulumati fi dhalala, na ujinga ni kama vile magiza katika potevu. Fa fi hadhaini almithalaini wajhu shabahi aqliyun, katika mifano hii miwili kuna wajhu shabahi ambayo ni nini? Aqliyun, ambayo wajhu shabahi hapo ni nini? Naam, maana ni kitu ambacho kinatambulika kwa akili. Anasema wa wahidun wa mutaaddid. Hapo maana haya maelezo kwenye kipengele ba yanarudi pale juu aliposema yanqasimu atashbihu bihadha al-i'tibar ila hissiyin wa aqliyin wa wahidin wa mutaaddidin. Bimaana tunasoma kwa kuzitia kasra kwa kuatifia kule nyuma, wa wahidin wa mutaaddidin, sawa. Inagalika maana moja na wa mutaaddid, maana mutaaddid ni ambayo zaidi ya moja. Walwahidu kama taqaddama min al-amthila, na moja kama ilivyotangulia katika mifano hapo. Walmutaaddid, na mutaaddid, an yudhkara fi tashbihi adadun, patajwe katika tashbihi idadi, min aujuhi tashbihi, katika njia zile za tashbihi, min ithnain wa akthar, kuanzia mbili fa akthar na zaidi, maana anatajwa wajhu shabahi zaidi ya mmoja. Sawa. Mithlu an yuqala, mfano kusemwa alburtuqalu katufahati, chungwa ni kama vile epo, fi shakli, katika umbo lake, wa halawati, na utamu wake, wa raihati, na harufu yake. Falau usqita wajhun, lau ungeondoshwa wajhi mmoja hapo, au wajhan, au wajhi mbili, min aujuhi tashbihi, katika hizo wajhi tashbihi, kwa sababu wajhi tashbihi hapo zinaanzia fi shakliha wa halawatiha wa raihatiha, zimekuja takriban tatu. Sawa. Lakafa albaqi fi tashbihi, kingetosha kitakachobakia kufananishia lilibanati an qasdi almutakallim, kwa kuwa wazi, lilibana, kwa kuwa wazi au kwa kudhihiri kusudio la mzungumzaji. Wa hadha mithalu almutaaddid alhissi, na huu ni mfano wa ambao ni mutaaddid alhissi. Umefahamu?
Hiyo inakuwa mutaaddid, maana wajhu shabahi imekuja zaidi ya mmoja. Wa mithalu almutaaddid alaqli, na mfano mutaaddid ambao ni aqli, hapa lileta ambao ni hisi. Nahu, mfano hadhihi albintu kaannaha hananan wa aqlan wa lutfan, binti huyu kaannaha hananan, kana kwamba ni upendo, hanan ni upendo, huruma, wa aqlan na akili, wa lutfan na upole. Bimaana hapa amefananishwa binti huyo kutokana na ile vile alivyo, amefananishwa na upendo na akili na upole hivyo. Maana wajhu shabahi imekuja zaidi ya mmoja. Anasema falmutaaddidu almukhtalif, mutaaddid ambayo tofautiana, nahu mfano hadha alwaladu kaabihi fi tulihi wa mashiyatihi wa sautihi wa karamihi wa ilmihi wa hilmihi. Sasa mtoto huyu ni kama vile baba yake katika urefu wake, utembeaji wake, sauti yake na ukarimu wake na elimu yake na upole wake. Aya, nakuja kipengele kinachofuata mufassalin wa mujmalin, sababu juu anasema yanqasimu at-tashbihu bihadha al-i'tibari ila hissiyin wa aqliyin wa wahidin wa mutaaddidin wa mufassalin wa mujmalin, bimaana bado naunganisha huko nyuma, sawa. Falmufassal huwa alladhi dhukira fihi wajhu shabah, mufassal ni ile ambayo imetajwa ndani yake nini? Wajhu shabah. Nahu mfano Zaidu kalbahri judan, Zaid ni kama vile bahari kiukarimu, bana vile anavyotoa hivyo. Wa kalamuhu kadurri husnan, na maneno yake ni kama vile ruru kiuzuri, maana akizungumza maneno mazuri hivyo. Sawa. Haya, hii inaitwa nini? Tashbih ambayo ni mufassal, ambayo imetajwa ndani yake nini? Wajhu shabah, inaitwa tashbihun mufassal. Wa kaqauli shair, na kama vile kauli ya mshairi, kam wujuh mithlu an-nahari diyaan linufusin kallayli fil idlami. Anasema fa fil baiti tashbihan, katika hii baiti kuna tashbihi mbili, wa huwa tashbihu alwujuh bin nahar, alisema kama wujuh mithlu an-nahari, mfano nini? Mchana. Dhiyaan, yani kuangaza. Wanufus billail, na nafsi zimefananishwa na usiku ambao linufusi kallaili. Wanufus billaili wajhu shabahi fil awwal dhiyaan, na wajhu shabahi katika hicho kipengele cha mwanzo, katika beti ya mwanzo hiyo ni dhiyaan, wa fi thani al-idlam, katika hii nukta ya pili ni idlam. Wa kauli shair, na kama vile kauli ya mshairi, anta kalbahri fi samahati washamsi uluwan walbadri fi lishraq, anasema wewe ni kama vile bahari fi samaha, katika ukarimu. Assamaha bimaana ni aljudu walkaram, washams na jua, uluwan kuinuka juu, walbadri na mwezi, fi lishraq katika kuangaza. Fahadha ishtamala ala thalathati tashbihati, hii imekusanya tashbihi tatu. Dhukira fi kulli minha, imetajwa katika kila moja katika hizo, au dhakara, kwa sababu fa'ilu inakuwa ni ashair. Dhakara ametaja fi kulli minha, katika kila moja katika hizo, wajhu shaba, wajha shaba, yamemtaja wajhu shaba, wa huwa fi tashbih al-awwal as-samaha, na katika tashbihi ya kwanza ni as-samaha, kalbahri fi as-samaha, sawa. Wa fi thani, katika pili al-ulu, au alisema washamsi uluwan, sawa. Wa fi thalith al-ishraq, bimaana kwamba anamkusudia mtu ni wewe vile ulivyo ni kama vile bahari katika ukarimu wako, na kama vile jua vile ulivyoinuka una cheo una hadhi, na vile ambavyo ulivyotengemaa kwa watu, ulivyochomoza kwa watu, ni kama vile mwezi ambavyo unavyochomoza. Umefahamu? Haya, hiyo ni atashbihu wal mujmal. Pia kuna tashbih ambayo ni mujmal. Wal mujmal huwa alladhi, ni ile ambayo lam yudhkar wajhu shabahi, ile ambayo haikutajwa wajhu shabaha, kwamba tashbih ambayo haikutajwa ndani yake wajhu shabaha, fakana muqaddaran, imekuwa ni yenye kukadiriwa. Nahu, mfano an-nahwu fi al-kalam kalmilhi fi at-ta'am, nahu katika maneno ni kama vile chumvi katika chakula.
Fawajhu shabahi mahdhuf, wajhu shabahi hapo imeondoshwa, ai bimaana lam yudhkar, haijatajwa, huwa alislah, na ni islah, yani sawa na kusema kwamba ambao ni wajhu shabahi ni hiya alislah, yani maneno, yani nahau, yani an-nahwu fi islahi al-kalami kalmilhi fi islahi at-ta'am, yani nahau katika kuyatengemaisha maneno ni kama vile nini? Ni kama vile nini? Chumvi katika kukitengeneza nini? Chakula. Mmefahamu? Wanahau na mfano alilmu bila amalin kashajarin bila thamar, ilmu pasi na kuifanyia kazi ni kama vile mti ambao hauna matunda, bila matunda. Wajhu shabahi mahdhuf, wajhu shabahi imeondoshwa, huwa adamu naf'i, kwamba kutokuwa na manufaa, ndio nini wajhu shabah. Wa kauli shair, ni kama vile kauli na kama vile kauli ya mshairi aliposema kaanna imadha suyufihim bawariq, kana kwamba mng'ao wa panga zao ni vimeta vile. Bawariq ni jamaa ya barq. Wa ajjaja khailihim sahabun mudhlim, na vumbi la farasi wao, yani ajjaji ni lile vumbi ambalo wanalitimua farasi. Wa ajjaja khailihim, na lile vumbi wanalolitimua farasi wao, na lile vumbi la farasi wao ni sahabun mudhlim, ni kama vile mawingu ambayo yaliyotia giza. Yani kusudia vile vumbi linavyotimuka ni sawa na mawingu, mlundikano wa mawingu. Sawa. Fa fil baiti tashbihan, katika baiti kuna tashbihi mbili. Tashbihu imadhi suyuf, fananishwa imadhi kule kung'aa kwa mapanga, bil bawariq, kwa vile vimeta ambavyo vinakuwa vinawaka kabla ya radi. Wajhu shaba adh-dhuhur wa sur'at al-khafa, na wajhu shaba anakusudia kwamba ni wajhu shaba hapo ni kule kudhihiri, wa sur'atul khafa, na haraka ya kufichikana. Sawa, kwamba ghafla tunaona kimeta kimepotea, na panga hivyo hivyo, baadhi ya muda linang'aa, baadhi ya muda linakuwa butu. Wa tashbihu thani, tashbihi ya pili, tashbihun ghubar alkhayl, kufananishwa vumbi ambalo nilitoa farasi bisahabi almudhlim. Sawa, yani vile ambavyo vumbi lilivyotimuka ni sawa sana mawingu ambayo leo. Wajhu shabahi, na wajhu shabahi hapo ni assawadu wa nathratu fi aljaw. Sawa, assawad ni ule weusi, wa nathratun fil jaw, nathra ni ule mlundikano wa nyota na vile ambavyo zilivyolundikana. Anasema wajhu shabahi fi kilayhima mahdhuf, na wajhu shabahi katika tashbihi zote mbili hizo imeondoshwa kama alivyoeleza hapo. Wa kaqaulihi ta'ala, na kama vile kauli yake Allah aliyetukuka, walahu aljawar almunshaat fi albahri kal'a'lam. Wajhu shabahi mahdhuf, imeondoshwa, wa huwa alazim. Sawa. Kwa insha Allah taala tushabadilika tashbihun tamthiliyun katika darasa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.